Good evening Kenyans. Good evening Kenyans. Bulldozer here. Mazee, naomba tu tuambie pole huyu baba haki ya Mungu. Huyu baba walai, huyu mzee mazee, ile pain ana feel mazee, no other human being can bear. Walai. This man seems to be lovely and be strongly bonded to his daughter. Wakati ile mkasa wa moto umechipuka pale Utumishi Girls Secondary School, this guy alitokea hapa shule akaistorm na makasiriko sana, akiwa ametoa nguo zote mazi, vile mnamuona tu hivyo yani, alitoa kila kitu hivi yani, juu ya ile pain yani na pinch alikuwa na feel maze. Yeah, so naomba wasee maze hapo kwa comment section maze, hebu tuambie huyu msee pole hapo kwa comment section, mwambieni tu pole walai. Yeah, nataka kuona hapa kwa comment section zimejaa, mwambia pole maze. Baadaye tu amepata msichana wake amemwacha tu, msichana amededi maze, is one of the victims of hiyo Utumishi Girls Secondary School, yeah, due to that fire tragedy. Imagine msichana mrembo hivi mazee amepoteza maisha hivyo mazee, mtoto very innocent, mtoto ambaye alikuwa na a very bright future to make his father proud. Na mnajua sisi vile wanaume tunakuanga very strongly bonded to our daughters. Hata mimi nikikumbuka niko na girl child, niko na daughter wangu kako grade 3 saizi. Na vile mimi kananipenda na kapenda katoto. I can imagine the pain that this guy is feeling maze guys. Hebu tumwambieni pole hapa comment section guys. Mimi namwambia yangu pole maze baba, pole baba, pole baba. Mungu akufariji moyo wako maze na akupe maze, akupe pole inayostahili maze. Pole ni sana. Pole pole kwa familia mzima.